Hello.
Yes, hello, habari ya leo mami.
Salama sana.
Nzula na Okumu hapa ndani ya Maisha Jioni.
Naam.
Upo ndani ya kitengo cha Sizikwi Nayo.
Kabisa.
Ujumbe wako tumepokea.
Ndio.
Unasema kwamba wewe na mpango wa kando kulifanyika nini?
Jamani Zula, ni story refu hata sijui nianzie wapi nimalizie wapi.
Tunafupisha tu.
Then me, I'm married actually.
Yes.
A mother of two kids, beautiful daughters, and then this my mpango wa kando of mine ako married pia.
Ehe. Ehe. Ehe.
So tumependana like 2019, 2020, 2021, 2022. I was like, this guy ni kama ananitumia vibaya sana.
Hivi zuia kidogo nikuulize.
Naam.
Umesema kwamba wewe uko married, uko na watoto wawili.
Ndio.
Uko na mume.
Niko na mume.
Na mpango wa kando wako pia ako na mke na watoto.
Ako na mke na watoto wawili pia.
Sasa mlianzaje mpaka mkaamua kwamba mwe mpango wa kando? Alianza yeye, ulianza wewe?
Alianza yeye, mi nikamwelezea haiwezi work 'cause I'm already married.
Yes.
Then yeye akaniambia hata yeye pia ako married, yeye haoni issue about that. And then I was like, aje sasa, 'cause I've never been.
Ehe.
So akaniconvince hapo like 3-4 months bado tunapelekana hivi na hivi. I was like, he's a nice guy.
Ni kitu kipi kilikushawishi kwamba is a nice guy?
Like, alikuwa ananispoil.
Anakutumia pesa.
Anatumia do, ananipeleka out.
Ni pesa kiasi gani ambacho aliwahi kukutumia ambako ukakuwa convinced kwamba huyu jamaa?
Actually si pesa mob, but whenever ukimuitisha ako flexible sana.
Yes. Kwa hivyo ni yule msee ambaye anaachilia.
Anaachilia, yes.
Na huu muda wote wewe mumeo hakuwa anajua, labda hakuwa anaona kwamba labda attention imeanza kutoka kwake inaenda kwa mtu mwingine.
I try to make it, alafu unatoa excuses like nimetoka job, I'm tired, oh, nimekuwa busy, nimepigiwa kelele na boss. So alikeep on kuunderstand ni job inanifanya hivyo.
Na hivi nikuulize, wakati anakupeleka date out, mumeo unamwambia nini?
No, ninatoka tu like naenda job as usual, but kwa job nimeji-excuse, siko, niko na family issues.
Yes. Oh, kwa hivyo kazini hujaenda.
Kazini sijaenda, kwangu sipo.
Na kwako haupo, kwa hivyo kwako umeambia husband kwamba unaenda job, si ndio?
Yes, natoka tu as usual, naenda job, normal duties. Haizi niuliza actually like imekuwaje.
Alafu kazini umemwambia kwamba kidogo nyumbani hali si kuzuri.
Hali si kuzuri, so ni excuse leo ni deal na mambo zangu, tuonane kesho.
Hey! Ehe.
Naam, so shughuli ikaendelea hivyo for those 3 years and 3 good years from 2019 up to last year.
Yes, 3 years. Sasa mkikutana na huu mpango wa kando, katiba nasoma vizuri sana.
Naam. Ndio. Siwezi eleza.
Yaani ni hodari wa kusoma katiba.
So ni hodari kabisa. Okumu alinifundisha kila kitu that sikuwa najua. Then I was like, kumbe mi nilikuwa niko danda tu hapa, nilikuwa nakaa tu na sielewi, kumbe niko na
Unasema kwamba vipengele vyote vya katiba ambavyo mumeo wako amekuonyesha alikuonyesha.
Alinionyesha yeye saizi
Kidogo kidogo anakuambia tusukume wheelbarrow, mnasukuma.
tunasukuma kidogo kidogo, anasema mambo yageuke yawe upside down, mambo hivyo hivyo nayo
Kidogo kidogo kifo cha mende, mnaua mende.
kidogo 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 nakuwa driver jamani.
Unakuwa driver. Unaendesha mno. Kwa hivyo mami nikuulize, huyu mpango wa kando alikuwa mzuri kuliko mumeo
Naam, alikuwa mzuri kuliko mume wangu Okumu, actually perfect
kwa upande wa kutoa pesa na kwa upande wa kusoma katiba?
actually. Lakini sasa ikafikia, I think hiyo pesa ilifika point, this guy sasa ndio anaitisha mimi nimsaidie.
Yes. Oh, akaanza kukutisha wewe pesa.
Mimi nimsaidie. Mi actually sikuona issue juu even I ningeprank even my husband anipatie pesa nimpatie this guy ajisaidie na issue alikuwa nayo.
Yes. Mami, hebu tulia kidogo.
Ndio.
Yaani uchukue pesa kutoka kwa mume wako wa ndoa unampa mpango wa kando.
Ndio.
My goodness, mimi I'm done. I'm done. Yaani uchukue pesa kwa mumeo umpe mpango wa kando.
Hivyo hivyo kwa shida aliyokuwa nayo ajisaidie, then maisha yasonge hivyo mbele. Naam.
Na siku, tuseme kwa mfano siku ambayo umekutana huyu bwana na vile alikuwa mzuri wa kusoma katiba, usiku ukirudi mumeo inakuwa vipi? Labda atakutana wewe kimwili.
Nakuja nimechoka ama najiwekea pad nasema ninanyesha, so hataki, tunakaa siku mbili tatu hivyo hivyo.
Oh, wajiwekea pedi kabisa.
Unamwambia jamani kuna vuja huku kwa nyesha mvua kweli kweli.
Ni kubaya. Akiniuliza kwa nini hivyo haraka, naambia ni kama niko na stress, ni kama ni kazi imekuwa mingi, I don't know. So alafu my MP days iko very irregular.
Alafu unamwambia safari hii imekuja mapema.
So inaweza kuja labda 3 or 4, mara 4 kwa mwezi, hivyo hivyo.
Unamwambia hivyo.
Inaweza kuja mara 3 4 kwa mwezi. Sana kaa naelewa, na niwachie wiki moja, wiki moja mnafanya mambo yangu.
Mami nikuulize.
Naam.
Mumeo amesoma kweli?
Hajawahi jua hadi saa hizi mpaka venye tuliapart, hajawahi jua, hajawahi sema.
Yaani unamwambia kabisa mume wako kwamba siku zako za hedhi zinakuja mara 3 mara 4 kwa mwezi na yeye anaitika tu.
Sababu nilikuwa natumia certain family planning, alafu ilikuwa haikuwa exactly like ni siku fulani
Oh, na ukikutana huu bwana mlikatiba mlikuwa mnasoma bila kinga maana kinga.
kabisa. Tulienda tukajipima ikakuwa sawa, and then we were free to go.
Mlienda mpaka mkajipima.
Tulienda hadi tukajipima tukajua hali yetu, so kila mtu alikuwa free na mwenzake.
Ukasema tairi gurudumu likutana na barabara.
Wache kutane na barabara, akufe dereva akufe gari, bora mzigo ufike.
A law abiding citizen.
Then vile ikafika hapo, mi nikaona sasa hadi bibi yake akigonjeka ananiambia, haki kweli Sheri, nisaidie, bibi yangu amegonjeka, hana pesa ya kwenda hospitali.
Yes.
Alikuwa na certain complication.
Yeah.
So I had to take like 20,000 nimpatie aende hospitali. Akaniambia when nikipata I will refund it.
Yaani fika mahali mpaka wewe unachangia mpango wa kando mke wake kupelekwa hospitali.
Familia yake apelekwe hospitali. Oh, ananiambia oh, sijalipa fees, niko na rea ya 2000, I do it, ninamlipia.
Na ulikuwa umempenda, ulikuwa unampenda ama ulivutiwa na pesa ambayo alikuwa anakupia pale mwanzo?
Nilikuwa nampenda very much. Unaona?
Ilifika mahali mpaka unampenda kuliko mume wa ndoa.
Alifanya hadi feelings na mume wangu zikapotea, kitu cha kushangaza. You know, the guy, my husband, sasa akinishika hivi, I'm like, what the hell? Si feel any reaction, unaona?
Yaani ilifika mahali mpaka uko na mume wako, yani uhisi chochote kabisa, una feeling kabisa na yeye.
Si chochote. Alafu sasa akianza kunitisha tendo la ndoa, mi naona like anani rape, naanza kuchupuka na huko juu, I'm not willing. So ikaanza tu kunibother hivyo, I'm like sasa hii ni gani tena?
Sasa huyu bwana ambaye ulikuwa naye katika mpango wa kando, ikifika mahali anakuomba pesa unampa, iliisha vipi katika miaka 3 hii ya kuchepuka?
Naam. So mi niliona ameniomba hii 5, ameniomba 10, ameniomba 10, 20, mi namsaidia, and then he's not aezi a refund venye anasema.
Yeah. Oh, ukimkopesha harudishi.
Harefund. So I was like, ai aje, kwani are you refunding your money yenye umekuwa una spend kwangu before ama ni nini?
Labda alikuwa anachukua zile services anakupa.
So but so hivyo ndo nilikuwa nafikiria Nzula, I was like ana refund ama ni nini?
Eh? Anajirudishia hela zake bwana.
And naam,
Nikuulize. Was this the only guy ulishawahi kuwa na affair naye ama kuna mwingine mahali?
that's the only guy nilikuwa na affair naye, ndio alikuwa wa kwanza na ndio I guess ni wa mwisho.
Sasa ilifika vipi mpaka ukaamua kwamba unasitisha hii kuchepuka?
Sasa mimi nikachukua simu yake, si nilikuwa najua namba ya mkewe.
Yes.
Mi nikapigia mkewe simu.
Ehe. Mm.
So I was like nimejifanya mimi ndio mwenye husband.
Ah.
Nikamtetesha kabisa, nikamwambia achana na bwana yangu, like ni nini mbaya, nikamtetesha. So the lady was so calm and she was like, aje ni bwana yako, hebu cool tuongee, unaona? Akaanza kuniongelesha, akaniongelesha, nikamweleza everything, nikamwambia tunaishi na huyu jamaa ABCD, F, every details, juu najua every details kuhusu this guy.
Mm.
Yeah.
Akaniambia sorry na I'm sorry but this guy ako married, mimi ndio bibi yake, na cha kushangaza Okumu, this guy ako married to two good wives.
Yeah. We! We!
So you are the third one.
I was the third girlfriend, unaona?
Eh.
Akona wanawake wawili halali wa ndoa.
So ako na wanawake wake wawili halali wa ndoa,
Na labda alikuwa na wakuchepuka, ni sisi ndo hatujui.
labda hatujui sasa.
We?
So Zula mi nikamwongelesha, akaniambia everything, akaniambia kweli
Uh-huh. Yeah.
Mm.
this guy ni bwanangu, mimi ni mke wake wa pili, mke wake wa kwanza yuko mahali fulani,
Yeah.
Mm.
sasa wewe ndio hatujakujua.
Eh.
So nikawa nimeshtuka like third one again.
My goodness.
Mi nika cool down. So ilibidi nime cool down to cooperate na udem. Akaniambia mi sitaki vita kweli Sherin, You are still young.
Yeah.
So mi sikumwambia niko kwangu, nilimwambia mi ni mtoto wa shule.
Au kumwambia kwamba wewe pia uko kwenye ndoa.
Mimi sikumwambia niko kwa ndoa, mi nikamwambia mi ni mtoto wa shule, niko job, niko attachment.
Aha.
So the lady was, you are still young, you need to concentrate with your life, sijui nini nini, giving me such certain advices.
Yeah.
So akaniambia wacha tupange deal, tufanye nini, nikuje tumpate this guy pamoja sisi
Aha.
Mumwambush.
tumuambush.
Yeah.
Deal ikaingia. Mimi hiyo siku I still remember it was last year, mwezi wa ngapi, mwezi wa 8 tarehe 6, Saturday.
Aha.
Mi nikatoka job nikaenda nikaambia guy, mimi siendi leo, I feel like sleeping over huku. Akaniambia aje sasa, you know, no, the other guy, the my mpango.
Ukaambia mmeo? Aha.
Mi nikamwambia leo sifiri kwenda ki, I need to have you over tonight.
Yes.
Akaniambia ki haiwezi make, unajua usiku huwa tuna video call, tuna call na wife. Nikamwambia sawa tu, utamvideo call, mimi niende kwa balcony, mkimaliza tunaendelea.
Yeah.
So tukawa tunavutana vutana hapo. At the moment mi nikaji excuse, akanipandisha bike nikaenda home.
Yeah.
Sikufika home, nikafika town na nikarudi kwake, nikamwambia mzee amefanya nini, amenitetesha, ameniambia nini nirudi nakotoka.
Yeah.
In that process tuna communicate na the wife. Wife ako Nairobi, si tuko Eldoret.
Aha.
Mhm.
Wife amepanda mata.
Mhm.
So we are keeping in touch with wife penye amefika, mi nikibuy time huko.
Yeah.
Mhm.
Kufika around 10 11 hivi usiku,
Mm.
Yeah.
mi nikamwambia fanya hivi, kama hutaki nilale kwako, acha nikae hapa kwa balcony hadi asubuhi, nifanye nini, nijiendee.
Yeah.
Akaniambia sasa hakuna vile utakaa kwa balcony na hii baridi sijui nini nini, basi lala tu alafu ufanye nini ujue venye utajipanga kwenda asubuhi. The moment ananifungulia hivi mlango, nikamwambia acha niende nje kidogo.
Yeah.
Mm.
Nikatoka nje, wife amenitext, niko hapa kwa gate, chunga gate usifungwe, gate za plot zinafungwa tena.
Yeah.
Mimi nikamwambia ingia ndani tu, jihide mahali hapo chini ground.
Yes.
Akaniambia nicheze na mlango isifungwe. So mi nikasimama pale kwa singi, nikasimama nikiwatch mlango isifungwe. Anikwambia basi twende tulale. Switch tu hivi off light.
Mm.
Knock knock kwa mlango.
Mm.
Wife anaingia.
Akena.
Aha.
Bwana ndiye akaenda kufungua mlango, kufungua hivi anakutana ni bibi yake.
Aha.
Mimi niko kitanda half naked, yeye ako kwa night dress, kwa short ya
Ako na bukta hapo.
so hakuna explanation yoyote yenye angejieleza.
Aha. Yes.
Then akamwambia karibu. Kuingia hivi akanipata kuwasha light, hey, ni nini inaendelea hapa?
Yeah.
Haya, the guy ameshock, akaanza kusema ameleta simu kuchaji, oh sijui amejiexcuse kufanya nini.
Umeleta simu kuchaji na you are half naked in bed.
Okay.
Sasa hivyo hivyo kuingia hivi mimi nikaamka nikadress nikakaa chini, yani akavaa vest akakaa chini.
Yeah.
Aya, the wife akalock mlango na akasema nataka uniambie ni nini inaendelea hapa. So the guy akawa na excuse oh sijui nini, ndio tunaanza tu leo, we have done nothing, sijui nini, this is the first day.
Ah.
Yeah.
This is the first day, sijui nini nini. Dem akamwambia fanya hivi, wacha nikuachie huyu uendelee na yeye, wacha nipigie first wife ajue ni nini inaendelea, niambie mamako ajue ni nini inaendelea, nikijitoa wako na reason why nimejitoa.
Yes. Mm. Yeah.
Oh, the guy unajua alipiga magoti akaanza kuplead, oh please, sijui siwe hivyo nini nini. The wife alimzamba makofi. The wife ako na kisi, hawezi toka. Mi ni macho tu namwangalia.
Mm.
Mm.
So no, siwezi run, siwezi fanya anything juu ni deal, ananifinyia macho namfinyia macho.
And he can also not run.
Then I was like, hebu nieleze
Mm.
Jamani, ogopa wanawake.
huyu.
Ehe.
So mi namuuliza huyu ni nani, ananiambia the wife. Nikamwambia okay, pole. So mi sikusema anything. The wife akini question anything, namwambia uliza bwanako, mimi sijui.
Yeah.
So issue ikakuwa hivyo hivyo, tukagombana hadi karibu saa 7 hapo hivyo. Mi nikamwambia fanye mni excuse mimi niende, nikamwambia ndio kesho naenda job na naenda mbali, mni excuse mimi nitoke niende, you sort your issues but siwezi deal na bwanako tena, I'm done.
Yeah. Yeah.
Haya, akani excuse mimi nikatoka. Mimi nishaambia mzee wangu nimechelewa, tumeenda trip for 1 2 3, I'll be late.
Mm.
So kutoka hivi nikapigia bwana simu nikamwambia kuja mahali fulani unichukue, nimedropiwa stage sasa.
Kwa hivyo bwanako, wewe ukatoka ukaacha yule mpango wa kando na mke wake, na wewe ukapiga bwanako akakuja kukupika.
Nikamwambia kuja unichukue ndio tunashuka. Nilimwambia tunaenda trip na tutachelewa.
Yeah.
Haya, akakuja stage akanichukua, akaniuliza how was the trip, fine, nene ABCD, tukaenda home.
Mm.
Hao si wamegombana hadi asubuhi. Kesho yake akanipigia simu sasa wife na yule mpango wangu wa kando, so anataka access kwangu aniambie hiyo story imeisha hivyo.
Yeah. Okay.
Asi akanipigia simu akaniambia, oh, Sherry, hiyo story wacha ilale hivyo, mimi sikutaki nini nini nini. I was like okay.
Kama that's the best for you, me I'm okay with it.
Na mume wako yeye hakuwahi shuku chochote?
Hakushuku anything kabisa, hakushuku anything ama acha aseme ati nini, nothing complete.
Mpaka leo mume wako wa ndoa hajui kabisa umekuwa kwenye mchepuko na mtu mwingine kwa miaka 3.
Miaka 3 clean mafumu.
Na mmekuwa tu sawa.
Tumekuwa tu sawa juu hata ningetoka job like 5 ninapitia huko ninakaa hadi 8 ndio naenda nyumbani.
Unapitia unagongwa alafu unaenda nyumbani.
Ehe.
Alafu ukifika bwana umemfuria, unamwambia katika siku zako za hedhi.
Obviously nikifika saa 2 anajua kazi ilikuwa mob, I'm tired, I can't do anything.
I'm not in the mood.
I'm not in the mood today.
I'm not in the mood.
I'm in the mood swing.
Yeah.
I'm in my days.
I'm in my days sometimes.
My goodness me. I'm done with you women. I'm done.
You are not done yet.
Anyway, umewahi miss una miss ule mpango wa kando?
Wachana kumiss after 1-2 months anaanza kunitafuta tena na anaanza kuapologize like, oh, ilikuwa tu ni shetani nikikwambia hivyo, ni pressure ya wife ndiye aliniambia nikwambie tuachane, lakini me I still love you so much, I still need you, whatever whatever.
Kwa hivyo kuanzia hiyo time mpaka sasa hivi ndani ya mwaka huu mmoja hamjawahi rudiana, hamjawahi kutana tena.
I was like, fucking what? Hatujawahi kutana but tunaongea kwa simu tu. I was like, let us be friends. Kitu labda yenye
Dadangu, hii uweze ukazikwa nayo, lakini najua una miss sana usomaji wake wa katiba, si ndio?
I actually miss it. Wacha tu ni confess.
Ice. Hey.
Ikitokea nafasi mara moja, once in a blue moon, mkutane tu msome katiba tena, utakubali?
Eh.
We can hit and run.
Very good.
We.
Yep.
Very, very good.
I give up.
Hii huwezi ukazikwa na. Shukrani sana kwa kusema na Nzula na Okumu ndani ya Maisha Jioni, mami.
Thank you so much.
Tunakuombea safari hii, be faithful katika ndoa yako tafadhali.
Actually, I'm trying. I'm trying, Okumu. I'm trying very much.
I hope kwamba sasa hivi hauna mtu yeyote wa kando tafadhali.
Hamna kabisa. It's now 1 year.
Very, very good, very good mama.
I'm just with my hubby. No.
Wish you all the best.
Thank you so much.